Naona kumekucha mama mwenye nyumba. Ah, safi.
Niambie.
Safi sasa. Nilikuwa nataka tuongee kidogo.
Sasa
Sasa hivi. Yaani kiukweli simu nazopigiwa hazinipendezi kabisa. Unajua naweza nikafa ghafla ukahisi kwamba nimekufa kufaje, kumbe mawazo niliyokuwa nayo. Natiwa mawazo mengi afu nashangaa. Natiwa mawazo lakini kitu kiko ndani ya uwezo wangu. Na hata wale wanaonitia mawazo hayo siwalaumu kwa sababu kweli ni haki yao kunihalasi vile. Embu, mimi na wewe tupo kwenye mahusiano muda mrefu sasa, karibia mwaka wa 3 kama sio wa 4 huu. Lakini hatuna dalili yoyote. Mama yangu mimi ananisema sema, mjukuu yuko wapi? Ndugu zangu wananisema sema. Sijui nani anasema. Sasa na mimi mwenyewe nikija kuangalia ni kweli wanachokizungumza. Mimi na wadogo zangu kibao wana watoto wawili, wana watoto watatu, lakini mimi hata mmoja sina. Na wewe ndio mwanamke wangu. Sasa sielewi tatizo ninalo mimi au nini? Mimi sielewi.
Hivi Musa, wewe unakimbilia nini mbele? Maana ukiangalia bado kijana alafu mbichi. Sasa tu nikwambie. Mimi hapa nimeweka kijiti. Kwanza natumia uzazi wa mpango. Miaka 6. Ndio kwanza tuna miaka mingapi babu? 3. Kwa hiyo subiri miaka 3.
Hivi wewe unajielewa kweli? Nimekuoa ili uje kufanya nini nyumbani? Si ili uwe na watoto, uwe na familia. Sasa
Lakini ndo ujana bado haujaisha. Umenioa tu kwa haraka zako, lakini ujana wangu mimi bado haujaisha.
kwa hiyo kumbe ukizaa unakuwa mzee.
Inawezekana.
Wangapi wana watoto? Lulu Elizabeth Michael ana mtoto kazeeka.
Sasa mimi unanifananisha na yule?
Mama Kuki kazeeka.
Bwana wewe, mimi nimeshakwambia.
Irene Uwoya si yule pale? Kazeeka. Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naona wewe unataka kunipanda kichwani. Wewe unanichezea. Na mimi siwezi kukubaliana na swala hilo. Hakuna mtu nayemheshimu kama mama yangu. Mama yangu mimi akisema kauli ndo sheria. Yaani mama yangu mimi ndo kama Mungu wangu. Kwa hiyo wewe ukija ukiniambia kitu kama hiko mimi sikuelewi kabisa. Sababu mama yangu mimi kila siku analalamikia mjukuu, mjukuu, mjukuu. Hata yeye angekuwa anafanya hivyo mimi ningekuwa duniani.
Kwema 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 jamani.
Kwema kaka kidogo kwema, lakini da. Mambo mengine unashirikisha wapita njia hata hahusiki, lakini ndo hivyo, hakuna namna.
Sasa
Jamani,
Imekuwaje?
wewe
eti si wewe hebu tulia.
huyu anatuhusu nini?
Wewe atusununi vipi wakati tunaona swala kabisa iko serious?
Ah, sasa hilo swala kugombana, hilo swala mnatakiwa mkae, mnakaa mnajadili.
Huyu sio binadamu. Kaka, wewe unavyoniangalia mimi nina sura ya ugomvi.
Hapa.
Na mke wangu huyu ana kovu kama wewe nimempiga.
Hapa.
Sasa kwamba tunaishi vizuri, ila kuna baadhi ya vitu kaka mimi nakonda, mimi huyu sio mwili wangu.
Sasa hivyo vitu ndio unatakiwa ukae vizuri na mkeo au mwanamke, dada yako mkeo.
Mke wangu
Kaeni. Mnakaa ndani hivyo vitu mnalika mpaka nini?
nimetoka nje hapa, labda huu upepo ukimpiga atakuwa anaelewa. Sawa?
Nani haelewi?
Kaka, mimi hapa
Unazungumza naye na upande wa kanda, unazungumza naye. Unajua unaweza kuzungumza na mtu kumbe umenamzungumza mtu una jinsi lako. Zungumza naye na upande wa kanga.
kaka, mimi nina suna zote za Mtume, umeona ndevu ninazo kila kitu. Sijui umeelewa? Iko hivi. Iko hivi. Huyu ni mke wangu. Sawa? Kama ni mke wangu, nimemuoa ili tuwe na familia, ili tuwe na watoto.
Ndio.
Na mama yangu anahitaji kuona wajukuu. Mimi na wadogo zangu ambao nimewazidi wana watoto wawili wawili.
Ndio.
Sawa? Wengine watoto watatu. Ila mimi kaka, nimemuoa mwanamke mwaka wa 3 tunamaliza. Hajawahi kuniambia hata nikamnunulie mkaa atafune. Alafu mimi kwa sababu siwezi kuwa na mfumo dume. Usema labda inawezekana mimi ndo mzima sana, si ndio? Nikamwambia bwana, inawezekana mimi na tatizo. Yeye ndo anakuja kuniambia hapa. Ameweka sio kijiti, sio anatumia uzazi wa mpango miaka 6. Kwa hiyo saizi bado anakula ujana, kwamba akizaa atazeeka. Hivi ni kweli ndugu yangu?
Wenyewe wanasema raha ya ngoma uingie cheze, alafu kuimba ukizana.
Kupokezana.
Samani dadangu, unijui sikujui, mimi nimepita tu, si unaelewa eh? Mimi nimpita njia, lakini nimesikia bwana Ndevu alichosema. Haya aliyosema bwana Ndevu, wewe kuna lolote ambao unaweza ukalikanusha ukaliozungumzia?
Kakaangu, labda nikwambie. Kwanza haya mambo hayakuhusu.
Usizungumze masuala ya kuhusu.
Musa, siongei na wewe.
Jamani huyu mimi tunapiga, yani sasa hivi tunapigana.
Muache basi.
Sijai kumpiga, sijai kumpiga.
Muache. Muache.
Sikiliza nikwambie kakaangu.
Nakusikiliza dada, mimi asonihusu.
Kwa unavyoniona mimi ujana wangu umeisha.
Hapo sijakuelewa.
Yaani mimi si unavyoona mtoto bado mbichi, mdogo, ndo kwanza nina miaka 20.
Ndio.
Leo hii mimi akanizalishe mitoto. Kweli nitakuwa kwenye hali hii?
Hawezi kuwa kwenye hali hii. Hawezi.
Mimi kakangu nimeweka kijiti. Nimemwambia miaka mingapi? 6. Kwenye miaka 6 tumeishi mimi na yeye miaka 3.
Muda huu wote una kijiti huu.
Imebaki miaka 3.
Mitatu ndio.
Sasa sitosubiri yeye hapo kitu gani?
Kaka.
Anang'ang'ania mimi nizae.
Simu nazopigiwa na wazazi. Yaani angekuwa mtu mwingine mwenye roho nyepesi anaweza akajizuru.
Okay. Okay.
Mimi nakwambia ndugu yangu, samahani tunakuchelewesha, sio kwenda kuemisha tu, samahani.
Ah, usijali, usijali. Usijali, huyu nilikuwa nataka niangalie tu, yeye anapiga simu sasa hivi mpaka huyu ndo nilikuwa naenda kwake. Mimi bwana, bahati nzuri mimi nina shughuli za ushenga. Usinione hivi, mimi ndugu yangu mimi hapa. Uhalisia wangu mimi kaka, mimi ni mshenga. Mimi ni mshenga kabisa na kazi zangu mimi nafanyaga kila sehemu. Kila sehemu nafanya kazi zangu. Labda kitu ambacho natakiwa nikiongee. Kwanza, si vyema kumkosesha amani mkeo. La kwanza. Wanandoa wanasikilizana. Usinione hivi. Mimi naona mimi. Mimi na wanawake hawa wote wa ndoa.
Wawili.
Hawa.
Wawili.
Mwanaume anatakiwa faraja kwa mkewe. Wanawake wanapenda kusikilizwa.
Ndio.
Kama mkeo amesema ameweka kijiti miaka 6 na tayari nusu ya miaka mshamaliza, bado miaka 3, subra muhimu.
Ndio.
Ila we mwanaume, kwa sababu mama anasema, madada wanasema, kaka wanasema, unatakiwa usikilize upande mwingine. Yaani unajua kuna pande hizi kwa wazazi na kwa mpenzi, wife.
Mbili.
Sawa sawa?
Ndio.
Wife tayari ushaelewa ni miaka 3 ya kusubiria, huku unatakiwa usiwe na shaka nako. Sawa sawa? Unasikiliza upande kwa wazazi ambako wanakuona siku hawa, ujue miaka 3 hawaijui.
Wa pili. Sio Ndio.
Kwa sasa hao unadili nao vipi? Ndio hapo sasa, kama mtoto wa kiume unaenda kumtafuta mtu mwingine safi.
Kwisha, kwisha.
Unatafuta mwingine.
Alafu mimi Muislamu.
We kaka,
Mimi mshenga.
Mimi Muislamu, kwisha, kwisha, kwisha.
we kaka. Kaka samahani tuheshimiane.
Mimi mshenga. Mimi mshenga.
Kaka, ngoja.
Wewe mtoto.
Andika, sikiza.
Ah, tulia. Mimi ni Muislamu.
Musa.
Na andika namba yangu au sikiza hapa simu unaweza ukachelewa.
Musa.
Ukinyoosha hadi juu.
We kaka wewe.
Ngoja nikwambie.
Wewe.
Ah, unasikia ndugu yangu?
Ngoja ni.
Subiri, huo ushenga ule ambao ulete hapa au uko unapoenda?
Hapa tumeongea tu
Mimi kwanza Muislamu,
Sikiza kakaangu, naomba
kawaida.
mimi kwanza Muislamu, mimi Muislamu, mimi Muislamu.
tuheshimiane. Sikia nikwambie Musa.
Natakiwa
Naomba tuondoke ndani. Huyu kama yeye mshenga sijui nani aende huko kwa mshenga wenzie.
Dada
tumsikilize,
Sikia
nisikilize.
tumsikilize. Unajua
nikwambie.
Ngoja nikwambie.
alichozungumza sio kibaya.
Unajua mimi sitaki nyie mgombane.
Ndio.
Mimi sitaki mgombane.
Ndio.
Mke na mume hawafai kugombana, wanafaa kusikilizana
Yeah. Kabisa.
Lakini hapa sisi, hapa kwanza ndani ya aingie mwanamke mwingine. Mimi nimeshaelewana na huyu miaka hii.
Yaani swala la mwanamke mwingine we lazima upambane, utafute pa kumweka.
Kweli kabisa. Poa kaka.
Na watu wapo.
Nashukuru kaka.
Hao watu wapo, usijali hata kidogo. Vitu vidogo kama hivi mtu anashindwa kuvimaliza, mnakaa mnagombana rafiki yangu. Kama yani ukiona unakosa ndani tafuta nje.
Rêve les filles, c'est les garçons qui maintenant qui.
Hivyo vitu vinawezekana bwana. Kwa nini visiwezekana?